Ya Mtanzania, tumerudi tena, unaitazama Mlimani TV, Mlimani TV burudani, Jumamosi hii hapa, na ilikuwa ni makala ya hisia hiyo ambayo utaitazama tukikamilisha. Tumerejea ili tuweze tumalizana na Hawa ambaye tayari yupo hapa. Na Hawa, mambo vipi?
Safi.
Mara kwanza Hawa tunakuona ulikuwa kwenye video ya Diamond Nitarejea. Huyu ndo Hawa ambaye tuko naye. Hebu tukumbushe ulichokifanya kwenye Nitarejea kwanza.
Unajua kama nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo utajawa na simanzi. Tapokuwa na kwenda shambani, lafu niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani nitaumia.
Naumia.
Wow. Pale ninapotoka kisimani, ama niko na kuni kichwani, sina wa kunitoa nyumbani nitalia. Oh.
Maneno yako nafanya nakosa raha na mawazo, hata mwenzako sijawahi kufika da, undo mwanzo.
Ndio partner.
Yeah, huyu ndo Hawa ambaye tupo naye. Hawa, it's been a long time hatukuoni. Hebu tuambie kwanza Nitarejea wakati unafanya ilikuwaje? Sababu wakati tunasikia audio ya Nitarejea wengi walikuwa wanasema mara wanataja mara ni Maunda, atakuwa ni nani, wakajua ni msanii ambaye ni mkubwa anafahamika, kumbe ni Hawa.
Ngumi lawa siku.
Hebu niambie mlikutanaje na Diamond mpaka kuweza kufanya Nitarejea?
Tulikutana THT.
Okay. Na
Tulikutana THT. Na mimi nilikuwa ni mfanyaji, nilikuwa nafanya kazi za fashion. Kwa hiyo akija pale anakuja kuchukua nguo sijui kitu gani, anasikia napanga nguo zangu naimba, anapenda kuimba.
Diamond.
Mimi.
Aha.
Aliposikia akaniambia, wewe mbona una kipaji? Njoo, nikamwambia sawa. Ndio tukafanya kitu hicho.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa kama hakuna mtu yeyote aliwaunganisha. Ah, okay. Hawa baada ya pale kimya. Tunajua una wimbo wako mpya lakini hatujakusikia tena. Yaani wengi wanasema kwamba Hawa amepotea mara baada ya Nitarejea, alifanya vizuri kule lakini hatumuoni tena. What's up? Ulienda wapi?
Nilikuwepo katika maisha ya kawaida. Nilipata ujauzito na mtoto nilikuwa nalea. Lakini sasa hivi mashabiki wangu waamini kwamba nimerudi, niko vizuri kabisa na kazi zangu watazisikia na nitaleta video, nishamaliza video yangu.
Yeah.
Nitaleta, watapata kuiona.
Au kwa hiyo, wimbo wako unaitwaje mpya?
Unaitwa Mawazo.
Mawazo.
Design kama gospel.
Okay, hebu tupe kidogo. Mawazo.
Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga, natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Sawa.
Okay.
Nasikia huzuni sana nikiimba nyimbo hii
Sure.
kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipitia katikati, sema kwenye familia. Sawa.
Okay.
Ndio.
Yeah, I can see it. Hawa. Oh, wimbo wa Diamond Nitarejea ulibadilisha maisha yako kwa vyovyote vile?
Hapana.
Kwa nini?
Haujabadilisha chochote.
Ni kitu gani ambacho Diamond ana mafanikio makubwa sasa hivi kimuziki, na ule wimbo ulimpa ni moja ya nyimbo ambazo zilimpa mafanikio makubwa sana Diamond. Na pengine wengi wangedhani kwa wenzetu mbele tunajua ukifanya collab tu una ile nini, una kitu ambacho unakipata pale, especially kwa wimbo ukifanya vizuri kama ule. Kwa nini hukupata mafanikio yote na wimbo ule? Kwa nini unasema hujapata mafanikio yote kufanya collab na Diamond?
Sijajua sababu mpaka sasa hivi, na hata yeye mwenyewe ukiongea naye anakuambia yuko busy, so sina power, I mean, nitafanya nini sasa?
Kitu gani ambacho ulikuwa unamtafuta ili angalau ni kitu gani ulikuwa unamwambia anasema yuko busy?
Wewe nyamaza. Kuhusu kufanya vitu, kwa sababu mimi nafanya muziki, hawezi kunipa nguvu kidogo katika kazi ambayo naifanya na mimi nionekane, nijaribu na mimi. Lakini imeshindikana basi.
Okay. Makubaliano yenu ilikuwaje wakati anakuita kwamba mfanye collab?
Hakuna makubaliano yoyote labda sisi ni kwamba tufanye kazi itoke, tutajua huko mbele. Ni makubaliano kwa sababu tunajuana, ndio hivyo, kwa sababu mnajuana. Binadamu tumetofautiana mioyo. Kwa hiyo kitu ambacho labda kikipata mwenzangu Ni sawa, mimi namsupport na napenda sana kazi zake, ila nashukuru Mungu.
Okay.
Ndio majaliwa yangu labda.
Una uchungu wote kuhusiana na chochote ambacho Diamond amekufanyia?
Yeah.
Kipi ambacho hasa una uchungu nacho? Say it.
Kwa nini asinisaidie? Yaani aish temba. Kwa nini asinisaidie? Noma. Kwa nini asinisaidie? Kwa nini yani hata kidogo? Sijui, lakini sijui ana sababu gani mbele yake. Mimi ni mwanadamu na yeye mwanadamu.
Alipaswa kukusaidia. Okay.
Ah, sijui, lakini labda wewe sijui kama unaona kama kuna umuhimu au hamna umuhimu, sijui.
Okay, umepitia mengi umesema, like family na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya ukimya wako, unajua mengi yanasemwa. Na wewe pekee ndio mtu ambaye unaweza ukaclear baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinasemwa kama vilikuwa ni kweli ama si kweli. Na moja ya vitu hivyo ni kwamba Hawa kaathirika na madawa ya kulevya. I mean, yani Hawa yule kilichompoteza pia ni madawa, na stress za maisha ndio zimemfanya anatumia madawa. Ni story ambazo ziko mtaani. Kuna ukweli kama huo, kama ulikuwa unatumia, sasa hivi ukoje, au kama hujawahi kutumia sasa?
Kuhusu madawa ya kulevya, kiukweli hapana. Ni kweli nilikuwa nimepata stress kubwa sana. I mean, nikikuletea video yangu utakuja kuelewa kitu ambacho nakizungumza sasa hivi. Madawa ya kulevya mimi sivuti na sikuwahi kuvuta.
Hata siku moja.
Hata siku hii moja. Hata siku hii moja. Ila nilikuwa mlevi sana. Basi.
Ni ilitokea tu ama kuna situation ya maisha ilikufanya ukaamua kwamba wewe unalewa ili kupoteza angalau mawazo?
Hamna, kuna kistori kimoja hivi.
Okay. Tupe.
Mimi nilikuwa kipindi hiko sasa ishatoka ile nyimbo sijui ya Diamond sijui kitu gani, nikahisi kuna kitu nitakipata. Kwa kuna watu wengine wakawa wananivunja moyo, yani yule si nikamuona labda yuko busy na kazi zake. Labda nimtafute mtu mwingine aweze kunisaidia kitu ambacho mimi nakihisi katika moyo wangu. Mtu anakwambia sawa, mwingine labda anakutaka hapo hapo. Sawa, mwingine anakuzungusha akwambii kitu cha ukweli. Nikaja kudanganywa mwenzangu. Nikadanganywa na mwanamume akani, kwa sababu mimi tayari si niko hodi. Nimedanganywa, nimezalishwa, nimekimbiwa mpaka sasa hivi mtoto wangu ana miaka 4 na miezi kadhaa. Yuko nasa, niko naye mimi mwenyewe. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi vilikuwa vinaingiliana, ni vinaingiliana, ni lazima yani akili ilikuwa iko sawa kiukweli.
Diamond kutokukusaidia kulikufanya ukaingia huko pia? Kuna kutokusaidia kwake kuna chochote kilisababisha mpaka ukaingia kule kwenye nani? Ama ilikuwa maelezo mengine mbali na Diamond au na yenyewe ilikuwepo?
Huyo huyo alinifanyia miezi mingapi? Miezi 9 sijui 10. Sina raha, nilikonda, kila mtu ana, lakini kibinadamu mtu kama kapatwa na tatizo, mimi ninachoamini mimi ni kumsaidia. Labda mtu aje kusema kabisa yule nimemsaidia mara kwanza, mara pili karudia, siwezi kumsaidia tena. Haijawahi kutokea.
Ulipata shilingi ngapi kwenye ule wimbo?
Sijapata pesa.
Hata shilingi 10?
Hakuna. Hakuna. Yeah.
Kama Diamond anakuona sasa hivi, kitu gani unaweza ukamwambia? Anakuona sasa hivi kupitia Mlimani TV, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia sasa hivi?
Arudi kijijini.
Okay.
Sikasema atarejea. Arudi kijijini, kesho nitampokea.
Okay. Alikwambia atarejea. Mtanzania ambao unaitazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nipo na Hawa ambaye yeye tuliweza kumtambua kwenye wimbo ule wa Nitarejea wa Diamond. Ngoja kwanza nivue ile pama alafu ili tuweze kuonana vizuri. Tuliweza kumtazama kwenye video ile ya Nitarejea na aliweza kufanya vizuri. Wengi walidhani huyu dada ni superstar na wakajua ni mtu mkubwa sana na alikuwepo THT pale. Lakini wimbo ule mara baada ya wimbo ule akapotea sana. Wengi wakawa wanazungumza mengi, anatumia madawa kulevya akapotea. Lakini amekuja hapa, tumemtafuta Mlimani TV, amesema hajawahi kutumia madawa ya kulevya, lakini alipata stress za kimaisha na akawa anakunywa pombe sana. Na moja sababu ni hiyo ya kutosaidiwa chochote na Diamond. Ni kwa mujibu wa Hawa ambaye umeweza kumsikia hapa. Lakini Hawa, ulikuwa THT. Ulikuwa unafanya masuala ya urembo. Kitu gani kinaendelea sasa hivi? Bado upo? Uliondoka THT? Kwa nini ukaondoka pia?
Aha.
Sikuwa nafanya mambo ya urembo. Mimi nilikuwa ni mwanamuziki THT.
Okay.
Napiga gitaa pia. THT pale pale nikanasoma. Kutokana na THT tuko wengi. Na kueleza kwamba sasa bosi wetu Ruge, jamani, kiasi nani anapenda kufanya kazi, anapenda kufanya kazi, ana marafiki zake wengi. Kwa unaenda kazini, ukirudi unakuja mazoezini, ndio hivyo nilikuwa nafanya kazi zilizo fashion. Ndio huko tulipokutana pale na THT, pale na THT ndio ikawa hivyo. Na THT mimi sina ugomvi nao na nahisi wananihitaji pia.
Kwani uliondoka?
Ila kutokana na majukumu ya sasa hivi, kwa nini niliondoka? Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kule.
Okay.
Niliondoka na kuna foleni. Sio kwamba wote mnatoka hapa, na katika maisha mimi naamini kuna nyota. Kwa labda wakati wangu nahisi pia nao haujafika, sijui.
Okay. Turudi kidogo kwenye story yako ya awali, sorry, kwamba ulidanganywa kwenye issue hizi za kwenda mtu unataka akusaidie kimuziki na nini ili uweze kutoka ukadanganywa. Huyo alikudanganya ni mwanaume maarufu au ni mtu alikuwa anataka kukusaidia nini? Ni maarufu?
Kwa kawaida tuwafanya biashara.
Okay, anafanya issue za muziki.
Afanyi, yani mtu anakwambia kabisa kwani kiasi cha kufanya kitu fulani na kitu fulani kiasi gani, kiasi fulani. Basi subiri kesho kutwa, nasubiri kesho kutwa, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nategemea kwake yeye sasa. Kwa hiyo mimi sifanyi kazi yoyote, nategemea kwamba yule ndo ananisimamia mimi. Haiwezekani yani kwamba mimi asubuhi naamka nile miogo miwili siku mzima na maji. Unaniambia nitunge nyimbo, natunga vipi nyimbo? Mchana lazima nitakuwa naanza tu mchana nakula nini?
Sure.
Siwezi kuandika nyimbo sasa nitakuwa nachanganyikiwa tu basi.
Maisha yako sasa hivi yakoje Hawa?
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na kazi zangu ambazo nazifanya nafanya mimi mwenyewe. Na nafanya vibiashara vidogo vidogo, nafuma vitambaa, nafuma mashuka, nashona nguo, na design watu malemba, sijui kitu gani. Kwa hiyo nikipata kiasi changu na balance kwenye mambo yangu.
Okay, uliniambia kwamba ulikuwa unakunywa pombe sana sababu ya stress na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi umeshaacha?
Nimepunguza kiasi kikubwa sana.
Napunguza. Kwa nini hujaacha kabisa?
Konda kunywa.
Una mtoto mdogo?
Ana miaka 4 na.
4. Okay. Kwa hiyo ulimpata kipindi ambacho imetoka Nitarejea.
Nilipungua sana.
Oh. Okay. Hebu tuambie, kutokana na maisha yako ambayo uliyapitia, unadhani umaarufu ambao Nitarejea ilikupa ndio ambao ulikusababishia matatizo ambayo uko nayo? Ama ungekuwa behind kwamba hatukujua kwenye wimbo wowote ungepata matatizo, ama ule umaarufu wa Nitarejea ndio ambao ulikuletea matatizo?
Amna, focus yangu ya kufanya kitu ambacho nimekifanya, matarajio katika akili. Kwa hiyo matarajio kama kifeli lazima, yani binadamu yote lazima utapata tu, yani kitu kingine kitaingia katikati. Kwa mimi nilitarajia hivi, japo kila kitu ambacho nafanya sio kila kinakamilika.
Okay. Kwa kiasi fulani Nitarejea ilikupa umaarufu ambao ulikufanya ukaingia kwenye spotlight ambayo watu wakawa na kuwinda. Ndicho nilichotaka kuuliza.
Walikuwa wananiwinda kweli.
Okay.
Na mimi nahisi siri nilikuwa mzembe. Kweli na nawasihi wasichana wengine ambao wanafanya muziki, kama ukifanya kitu kama hicho, kwa sababu nikaa muda mrefu sana nisikuwa na habari na kitu chochote. Hiyo nikaja kuongopewa. Tusikubali kirahisi.
Wimbo wako ni kama gospel wa sasa hivi. Umeamua kuingia kwenye gospel ama unaimba maisha yako?
Maisha yangu yote nimeimba.
Okay.
Vyote hivyo ambao wanazungumzia pombe, wengine wanasema mimi nina laana, wengine nimerogwa, vyote viko humo, vyote.
Wazazi wako wazazi wako, familia yako sasa hivi inakuchukuliaje?
Wananichukulia vizuri tu. Wananisaidia pia.
Wamewahi kulalamika kuhusiana na Diamond kutokusaidia?
Yeah, wako baadhi.
Nani wewe analalamika? Baba, mama?
Wanakwambia vipi, nenda. Nenda kamfuate. Sawa, kwa sababu mtu mwenye pesa tofauti na asiyekuwa na pesa, sawa. Cha muhimu ni mimi kumfuata yeye, so sidhani kama niko sawa, kama nikumbuki kama hata katika njia ya simu ukimwambia hivyo anakwambia kuelewi. Kumfuata moja kwa moja itakuwaje? Yani kuna vitu vingine kibinadamu sio vizuri. Na ndio maana mimi ni Muislamu, naitwa Hawa.
Mimi nimeamua tu kumshtakia Mungu, ndio maana nimeimba nyimbo ya gospel na ndugu zangu wameshangaa wewe vipi? Yeah, ndio nilichokifanya mimi basi, hakuna kingine.
Nitarejea ukiitazama, huwa inaangaliwa sana.
Nimeomba Mungu.
Unafurahia ile kazi uliyoifanya ama ukitazama sasa hivi ni kitu gani kinakuja moyoni mwako? Ni machungu ama unafurahia kwamba I did something?
Siipendi.
Uipende.
Yeah.
Upende ulichokifanya Hawa.
Yani naichukia tu basi kwa sababu inanikumbushaga mbali sana, sitaki.
Okay. Tupe kitu kidogo kuhusiana na wimbo mwingine ambao unao.
Sawa. Kutokana na nani, I mean, nitarejea. Mi bado niko kijijini. Chukulia mi niko kijijini, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo naambia Mama Salumu anipe miogo yangu, watoto wanalia nyumbani.
Okay. Sababu mume bado hajarudi.
Inaitwa Mama Salumu. Yeah. Mama Salumu nipe miogo yangu, watoto wanalia nyumbani. Ongeza na kachumbari kidogo, pilipili iwe kwa mbali. Astaghfirullah, yusindwa loniaga. Anakwenda mjini kutafuta faranga, si mnamjua ndo yule loniacha nyumbani, ndo yule niwadanganye kwa pipi.
Pole.
Asante sana, nashukuru.
Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri kwa sababu ukisema ukweli ndo unapona.
Sure.
Yeah.
Mbali na biashara zako ile ambazo umezisema, sasa hivi muziki ni asilimia ngapi ya maisha yako?
Asilimia nyingi sana. Poteza muda mrefu sana kutengeneza vitu vyangu na pia nafanya movie.
Okay. Movie gani ambayo umeshaifanya mpaka sasa hivi?
Ipo ishatoka, inaitwa The Gift of Diamond.
The Gift of Diamond. Diamond ambaye anazungumzia huyo ni huyu ama Diamond ya ile ya almasi?
Ya almasi.
Ah, okay. Almasi ni umefanya chini ya kampuni gani? Ielezee kidogo watu waelewe movie hiyo.
Mungu wangu.
Kwa nini nasema Mungu wako?
Eh? Kampuni nimesahau.
Okay, lakini kwa hiyo sio movie yako binafsi.
Sio movie yangu.
Okay.
Niliitwa tufanye kitu hiki.
Hawa kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi? Una ngoma yako mpya ambayo umesema inakuja ni kama gospel hivi, na lakini umesema pia sio exactly gospel, ni ngoma ambayo inazungumzia maisha yako halisi. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yule ambaye anakutazama?
Mimi naomba kikubwa ni kumwomba Mungu na kila aliyepatwa na matatizo asichoke katika moyo wake, kwa sababu uwepo wa Mungu una vitu vikubwa sana ndani yake na nguvu zake ndo mwanga katika mioyo yetu. Fanya vitu vyako kama unavyopenda, yani usiegemee sana kuegemea kwa mtu moja kwa moja, ndio matatizo kama hayo yanaweza katokea. Basi
Okay. Umepitia mengi kama msichana, kama mwanamuziki, kama mtu ambaye ulikuwa una hustle kuweza kupata maisha, kama mtu ambaye umesha kuna nini majaribio mengi umeyafanya kutoka kimaisha. Mengine ulikwamishwa, mengine yametokea. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia msichana ambaye anakutazama sasa hivi, ana ndoto kama wewe za kuwa mtu mkubwa, ana ndoto za mafanikio na yote ambayo umeyapitia? Mtazama sasa hivi, mwambie kitu.
ni kuangalia mbele na kuto kuangalia kitu cha mtu yoyote na kujipa moyo, usijali kwa lolote, na tamaa pia tuzitoe katika mioyo yetu, na hamna kupata uvivu. Kitu ambacho unakifikiria fanya kwa muda huo huo, usisubirie kesho.
Okay. Hawa ukizungumzia ukweli, ukiwa mkweli kabisa, kwa sababu umesema wewe ni Muislamu na tunaagizwa uwe mkweli kwenye moyo wako hata kama ukweli unauma. Unamchukia Diamond?
Simchukii.
Kweli?
Nimemsamehe. Nimemsamehe ni kabisa, yani trust God.
Umefanya hivi?
Yeah.
Wewe ni Hawa.
Ndio.
Umerudi, umebadilisha dini?
Sijabadilisha.
Okay.
Sijabadilisha kabisa dini. Sijabatizwa, sijui mafundisho. Na vitu ambavyo nimevimba katika nyimbo yangu vyote vimetoka katika Bible.
Okay.
Alafu wakati nimeimba kuna mchungaji mmoja aliniita kwenye kanisa la Zoe Segerea. Kasikiliza, kaangalia ile video.
Hebu tupe kidogo, unajua ulitupa kidogo sana. Hebu tukumbushe kidogo hiyo kuhusiana na hii ngoma yako mpya. Imba kidogo tukuone.
Sawa.
Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, oh, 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 mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, wow, wow, yeah, yeah. Wanaosema ni mengi, mengine siyajui Baba. Wanayozusha ni mengi, mengine ya uongo Baba. Wengine nimerogwa, wengine mimi mlevi, wengine nina laana, wengine mimi muuni. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu.
Ni vizuri kulia.
Sawa.
Yeah. Ila wewe ni strong sana. Sawa. Najua umepitia vitu vingi eh? Sana. Vingi sana. Really. Sana. Okay. Unamuona wapi Hawa miaka 3 ijayo? Baada ya vyote vilivyopita, kwa sababu yeah, unamuona wapi miaka 3 ama 5 ijayo?
Hatakuwa mbali sana.
Yeah.
Hatakuwa mbali sana, tofauti na leo. Hata kesho ukiniona utaona mimi niko tofauti. So leo tu, kesho, kesho kutwa utaona niko tofauti, unaendelea kuwa tofauti safi kabisa.
Okay. Hawa, asante sana kwa kuja Mlimani TV. Lakini kitu ambacho nimegundua kingine ni kwamba upo strong sana kwa vitu ambavyo umepitia, upo mwenyewe mpaka sasa hivi na still you happy, unaweza ukafanya vitu vyako peke yako na vitu vingine kama hivyo.
Asante.
Tukumbushe kidogo sana, najua wewe ni strong, that's why nakwambia utukumbushe, sababu watu wanahitaji pia kumuona kumbe huyu Hawa mtoto aliyoko nyumbani aone pia kumbe Hawa huyu ambaye nazungumza naye ndio yule ambaye nilimsikia kwenye wimbo. Anzie pale kwamba unapokwenda kama ukifika salama, kama anakuona pia itakuwa poa sana.
Ndio.
Unapokwenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Twenzetu Hawa.
Umenisaidia.
Twende. Toka hapo tu.
Napokwenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki. Unapokwenda kama ukifika salama, unapokwenda kama ukifika salama, tukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki. Unapokwenda kama ukifika salama, tukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki. Oh, oh, oh.
Sitaki kukujibu kwa sababu mwenyewe unasema kwamba unauchukia huo wimbo. Anyway, huo ndio wimbo wa Diamond ambao alifanya Hawa, na kwa mara ya kwanza tukamtambua Hawa kuhusiana na wimbo huo hapo, na sasa hivi anasema ni kati ya nyimbo ambazo anazichukia sana kwa sababu ya kile ambacho kilitokea.
Yes.
Kuna mengi yamempata kwenye maisha, lakini tulimtafuta hapa kuweza kuongea. Wapo wengi ambao walikuwa wanasema mengi pia, na hapa umeweza kupata jibu halisi kupitia Mlimani TV, ukurasa wetu wa Facebook. Unaweza ukatuambia chochote. Hawa anakuja na video yake mpya kutokana na sababu za kiufundi kidogo, very soon tutakuja kuitambulisha hapa Mlimani TV na utaitazama. Anasema kwamba ameimba maisha yake. Kuna kile nini katika maisha yake, na hope kwenye video pia itakuwa inaonekana kile ambacho anakizungumza Hawa. Umefanya na kampuni gani video?
Kidete video.
Kidete video iko wapi?
Kidete. Iko Tabata.
Ah, okay.
Tabata Matumbi pale.
Na unaishi Tabata pia.
Tabata.
Ah, okay. La mwisho kabisa ambao unaweza ukazungumza sasa hivi Hawa, muda unatukimbia, tunakwenda kukamilisha hivyo.
Mimi naomba niwaambie tu washabiki zangu wasubiri kitu kizuri. Na mimi kuvunjika moyo tena sasa hivi siwezi. Kwa sababu mpaka nimegundua historia yangu yani kwamba nimepata njia. Kipindi kile kwamba nishavurugwa. Mtu ukija kuniuliza, vipi na vipi, yani unanichanganya kabisa. Lakini kama ukipata njia hivi unaweza kuihadithia cha nyuma kilichotokea. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu. Asanteni, kazi zangu zinakuja safi.
Mtanzania, tumekwenda kukamilisha hivyo Mlimani TV burudani. Tulikatiza makala ya hisia na kwa sababu nilikuwa na Hawa na umeweza kuona mambo mengi sana ambayo ameweza kuyazungumza. Jumamosi ijayo pia ni siku, na shukrani sana sana kwa kuitazama na kuichagua Mlimani TV kama kituo chako bora kabisa cha kurusha matangazo na burudani. Ndio hivyo imekamilika. Na Hawa, asante sana kwa kufika Mlimani TV na karibu sana. Bila shaka utatuletea kazi yako, sio?
Sawa.
Okay, na Hawa ni mwanamke shujaa, itabidi tumtafute pia tuweze kupiga naye story kuhusiana na ile, kama sio simulizi yangu basi itakuwa ni mwanamke shujaa. Mengi sana utakuja utapata nafasi ya kuangalia. Angalia taarifa yetu ya Mlimani TV, tutazungumza na Hawa kiundani sana, atatuelezea yale ambayo anafanya, mengi mengi mengi, lakini bila shaka yale machache ambaye yanahusiana na muziki ameweza kukuambia. Video yake utaitazama soon sana. Mimi naitwa Grayson Gideon, ni follow kwenye Instagram kama Gboy the G, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook andika Mlimani TV, twende sambamba na tunakwenda kukamilisha na makala ile ya hisia kuangalia muziki wa hisia ni nini. Tarehe 9 mwezi Mei unakuja kwenye kideo chako, unakuja Dar es Salaam, na wakazi wa Dar es Salaam tukaa tayari kwa ajili ya muziki mzuri. Good music for the good people. Bye bye, mpaka siku nyingine. Hawa.
Bye.
Thank you.